Mimi naitwa Jackson Mapunda, ni mzaliwa wa mkoa huu wa Ruvuma. Historia yangu ni ndefu kidogo, hususan katika swala hili la tiba mbadala. Na tangu nimeanza kazi hii imekuwa sasa ni almost miaka 3 nimekuwa nikifanya kazi hii. Labda nianze kwa kueleza ni kwa nini niliweza kuingia kwenye huduma hii ya tiba, jambo gani lilisababisha na pengine mpaka nikawa nimeingia kwenye huduma hii ya tiba mbadala. Ni kwamba mwaka 2013 nilipata ajali ya gari. Unfortunately nikawa nimevunjika sehemu ya goti. Wataalamu kwa kizungu wanaita, nilipata ile wanaita patella fracture. Tatizo lile baada ya kuvunjika lilipelekea ni kufanyiwa upasuaji. Upasuaji wa kwanza nilifanyiwa pale Dar es Salaam, hospitali ya Temeke. Temeke Hospital. Nilifanyiwa pale na daktari mmoja anaitwa Dr. Mwita. Alinifanyia ule upasuaji. Kwa bahati mbaya sana upasuaji ule haukwenda vizuri. Ilibidi baadaye wakanipa referral ya kwenda Muhimbili, Muhimbili Hospital. Kitengo kile cha mifupa kinaitwa Moi. Baada ya kufanyiwa check up pale na daktari mwingine anayefahamika kwa jina la Felix Mrita, akaniambia, bwana, hapa inabidi tufanye tena upasuaji, hapajaunga. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 12 nikafanyiwa tena upasuaji sehemu ile ya goti na Dr. Mrita pale Moi. Baadaye nikawa nimeruhusiwa, nikawa nimeondoka hospitali pale. Baada ya kutoka hospitali, baada ya wiki 2 pia nikarudi pale kwa ajili ya check up. Kwa bahati mbaya sana tena ikaonekana mguu haujaunga, ile sehemu ya goti, patella fracture. Kwa hiyo walinipangia tena kurudia ule upasuaji kwa mara ya tatu. Dr. Mrita alirudia, lakini kwa bahati mbaya tena haikuweza kuunga. Kiukweli nikawa napitia wakati mgumu sana, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea zaidi ya kutembelea magongo. So nilipita katika wakati mgumu sana. Baadaye nilifikiri labda pengine daktari aliyenifanyia upasuaji labda hakuwa mtaalamu sana. Ilibidi nijaribu kucommunicate na daktari mwingine anayefahamika kwa jina la Billy Haonga pale Moi. Kaa naye nikamweleza background ya shida yangu, akaniambia bwana, inabidi tufanye tena upasuaji. So baadaye, baada ya kukubaliana na Dr. Billy Haonga, akawa amenipangia tarehe kwenda kufanyia upasuaji tena. Nikaenda pale Muhimbili, wakawa wameniadmit pale, nikafanyiwa upasuaji kwa mara ya 4. Baada ya upasuaji ule nikarudi tena baada ya wiki 2. Baada ya kupiga zile picha ikaonekana ile sehemu haijaunga. Daktari akawa na wakati mgumu sana kwa sababu alikuwa anafanya kazi yake kwa utaalamu wake na ujuzi wake wa kutosha. Sasa aliponiambia kuja kufanya upasuaji kwa mara ya tano, hapo ndipo nilipopata wakati mgumu na kusitisha zoezi hili la kupasuliwa tena. Nilifanya mawasiliano na baadhi ya wazee wangu, nikawa nimerudi kwa ajili ya kuja kufanya utaratibu mwingine wa matibabu mengine, kwa maana sasa ya kuangalia hizi tiba mbadala. Nilifika hapa nilichokifanya nikaenda hospitali ya Peramiho kwa ajili ya kutoa chuma kile ambacho kilikuwa kimefungwa mguuni hapa. Kilitolewa na dokta mmoja pale anaitwa Dr. Remi. Baada ya kutoa kile chuma, nikaenda sasa kuanza kutumia hizi tiba. Nilitumia baada ya mwezi nikaanza kuona naanza kurecover yale maeneo, kwa maana kwamba naweza kukanyaga mguu, kuachia yale magongo. Nikaendelea na matibabu yale ya dawa zile mpaka ilipofika miezi mitatu nikawa na uwezo wa kufanya mazoezi ya kutembea, japo sio kwa spidi kubwa. Na hii ilichukua muda sana. Baada ya mazoezi na dawa zile, hapo ndipo nikalazimika kuanza kujifunza kwa kina namna ambavyo tiba hii inafanya kazi. Nikajifunza kwa kina sana, na
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa roho ya uvumilivu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa nikiteseka na huu mguu. Lakini kadhalika nimshukuru mke wangu
Shamim Saidi pamoja na wanangu Sara na Grace ambao kwa kipindi chote ambacho nilikuwa nahangaika na tatizo hili walisimama nami, hususan mke wangu, pindi chote ambacho nimelazwa Temeke, pindi chote ambacho nimelazwa pale Moi. Na upasuaji ule wa tatu, daktari kutokana na congestion ya pale Muhimbili alilazimika kwenda kunifanyia hospitali moja iko Tegeta pale inaitwa Rabinisia Memorial Hospital. So huo ndo ukawa mwanzo wa kujikita kujifunza hizi dawa namna ambavyo zinafanya kazi. Kajifunza kwa kina mwaka 2016, 2017, 2018 na hatimaye 2019 ilibidi nianze kusaidia watu wengine ambao
tukawa tumefanya tafiti ya dawa mbalimbali kama ya magonjwa ya kiharusi, sukari, shinikizo la damu, uzazi kwa upande wa kike na wa kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya ngiri pamoja na UTI sugu na kadhalika. Tunatoa tiba kwa ajili ya kupunguza uzito kwa wale ambao wenye uzito wa kupitiliza. Kwa upande wa kiharusi, kama mgonjwa anakuwa hana matatizo ya BP na sukari, mgonjwa anaweza kaanza kupata nafuu within 3 weeks, ndani ya wiki 3. Kama mgonjwa hana kesi hizi za sukari pamoja na pressure, ndani ya wiki 3 anaanza kupata unafuu. Lakini kama atakuwa ana shida ya pressure na sukari, obviously lazima tuanze kutibu hizi pressure na sukari, halafu ndani ya mwezi mmoja na siku zake Mgonjwa ni lazima aanze kufanyiwa mazoezi, kwa maana kwamba mwili lazima uanze kubadilika. Na kwa kesi za mifupa, sio tu wale ambao walipata ajali, hata kwa wale ambao wamepata tu shida ya mifupa, mifupa yenyewe imeanza kuleta shida, tumekuwa na dawa nzuri sana ambayo inawasaidia watu hawa na wanapona kabisa. Kadhalika kwa habari ya sukari, kisukari tayari tuna dawa nzuri sana, watu wamekuwa wakipata unafuu mkubwa sana na kupona kabisa. Shinikizo la damu kadhalika, kwa maana ya blood pressure, wagonjwa wetu wamekuwa wakifurahia sana matibabu haya, kwa maana kwamba wengi wa wagonjwa wamekuwa wameshahangaika hospitali nyingi sana, wameshatibiwa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo wakija kwetu mara nyingi sana nikishawapa hizo dawa wanapona.
Wakati tiba ya hospitali imegonga ukuta, kuna babu yangu ambaye anaitwa Mzee Kitesa. Huyo ndiye haswa ambaye alini influence kuona kwamba kuna umuhimu wa kujifunza tiba hizi za asili kwa kina sana. So alikuwa ni babu yangu. Mimi wakati mzee ananielekeza masuala haya ya tiba mbadala, hapakuwa na manyanga. Ilikuwa ni kuangalia mimea na matunda ambayo ni tiba na kwa namna ambavyo mimea hii inafanya kazi. Actually ni watu wengi sana ambao nimewatibu, nimewasaidia na wengi wamefurahia, wamerejesha furaha ambayo ilikuwa imepotea. Ni wengi sana. Ni wengi sana sana sana. Actually sisi kwa upande wetu hapa hatuna bei maalum. Kwa sababu tunashindwa kufanya hivi, tunahudumia watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wengine wanakuja wakiwa hawana kitu, hawana pesa, lakini wanapita kwenye wakati mgumu, hatuwezi tukawaacha. Lakini tiba zetu zinakwenda kwa gharama nafuu kabisa. Gharama zake ni kwanza kumuona mtaalamu hapa ni shilingi 2000 tu. Unamuona mtaalamu na tunaangalia historia ya shida yenyewe, tatizo lenyewe, ugumu wake upoje na namna ambavyo tunaweza tukalitibu. Ndipo inakuja masuala ya gharama kama kiasi sio kikubwa, ni gharama zetu sio kubwa. Ni affordable kwa maana kwamba tunajaribu kuangalia tuna Watanzania katika hali zetu za kiumaskini hizi, hatuwezi tukaanza kupangilia bei na hii mimea imetolewa na Mwenyezi Mungu. Actually tumejikita sana kwenye huduma ya kuwasaidia watu kwanza, kwa sababu mimi binafsi yangu nimetaabika sana. Kwa hiyo ninachofanya kwanza ni kuhakikisha watu hawa wanakuwa na furaha, wanarejesha furaha zao ambazo pengine zilishapotea. Hapa nilipo ndo ofisini kwangu, na ofisi kwa Songea iko moja tu hapa shule ya Tanga.
Yaani nimeguswa na huyu dokta huyu Mapunda. Nimeguswa sana sababu na miaka 3 nilikuwa nahangaika na huyu mume wangu. Huyu mume wangu alipata na ugonjwa wa kiharusi, yani kama kuparalyze hivyo. Huu ugonjwa ulimpata toka tuna miaka naye 3 sasa hivi. Kwa hiyo sasa tumehangaika naye sana. Peramiho ametibiwa sana kwa muda mrefu pasipokuwa na mafanikio yoyote. Kabidi familia watuchukue watupeleke Dar es Salaam Muhimbili. Nako kule tumetibiwa sana. Ndani ya miezi 6 tuko Dar es Salaam. Lakini tulikuwa hamna kitu kinachoendelea. Ndo kwanza homa ikawa inazidi. Yaani yeye ikawa inazidi sana uzito. Anaweza kawa mzima lakini uzito ni mkubwa mno, ambao unamwelekea sasa anashindwa hata kufanya lolote. Hata kuongea kwake ilikuwa ni shida, hata kulala kwake ni shida, kutembea ndo kuzidi. Kwa hiyo tukawa basi Kule Muhimbili yani hamna nafuu ambayo inayopatikana. Kabidi turudishwe Songea nyumbani. Tukawa tumeshakata tamaa ya kusema basi huyu baba ngoja tu tukae naye hapa nyumbani. Tu hivyo tumpe tu dawa za kumpoza tuliza tuliza kidogo. Lakini katika kukaa kwetu mwezi wa 6 mwaka huu 2021, huyu dokta akawa anapita tu, naona yupo kwenye ratiba zake. Akapita akanisalimia kwa uzuri, kwa uchangamfu. Kipindi hicho huyu baba nimemtoa ndani, nimemweka nje. Kwa hiyo dokta alivyopita akatuona pale, akatusalimia tu. Akamsalimia na huyu baba, naye kuongea naye ilikuwa shida sababu mwili wote umeshika ganzi. Yaani alishikwa na ganzi. Kabidi aanze sasa kuongea na mimi. Mimi nikawa namuona kama mtu ambaye anakuja kunibabaisha. Mtu niliogopa kidogo. Nasema hapana, mimi nina uwezo kabisa huyu baba kumrudisha hali yake. Na akawa yuko vizuri na akaendelea kufanya kazi zake vizuri. Kipindi hicho huyo baba ananyanyuliwa kutolewa ndani na kumweka nje angalau awakiwe na jua kidogo. Mwisho wa siku nikashirikisha familia, familia akasema haya mama, kama kuna dokta ambaye anaweza ratiba hii, basi hebu mpe nafasi aifanye hiyo kazi. Ikabidi tumkubalie. Dokta akaja, akanipa masharti yake pale. Siku aliyonipangia ya kuja akaja, akatukuta, akaanza kazi yake ya kuanza kumtibia huyu baba. Akamtibu na mazoezi, tiba na mazoezi makali, tiba na mazoezi makali, na kumkanda maji ya moto sana, na dawa za mimea zikawa zinafanya kazi mwilini mwake, wanamkandia kabisa, yani kwa nguvu zote, baba mpaka analia. Lakini mimi nikawa niko tu tayari, ngoja nione kinachoendelea ni kitu gani. Mwezi wa 6 huo. Alikuwa anatembelea magongo mawili, tukaona baadaye gongo moja tu, ukimwacha gongo moja anaweza kutembelea gongo moja ambalo alilobakiwa nalo. Kwa hiyo akaanza kujifunza kutembelea gongo moja. Gongo moja anajifunza. Ina maana uzito ukawa sasa unapungua, siku hadi siku uzito unapungua. Kwa hiyo akawa amemkazania mazoezi na hiyo dawa tiba ya asili ya mimea ambayo ndio imemfanya huyu baba arudishe afya yake, arudishe mwili. Hakuwa hivi, alivimba. Sasa hivi hata watu wakija wakimuona wanasema, ah, huyu baba mbona kabadilika? Karudisha hali yake ya kwanza, sio kama ile tulivyokuwa. Kumbe ile ilikuwa ni homa. Sababu alijaa miguu ilikuwa ni minene, alikuwa hawezi hata kunyanyua peke yake. Hata kupanda kitandani alikuwa hawezi. Lakini sasa hivi baba huyu mwili umeprunika, hata nguo zake anazovaa yani zimekaa sawa na nguo ambazo alizokuwa nazo. Kwa hiyo hata kusema kujisaidia mwenyewe, yani aondoke sebuleni, aende labda chooni au atoke nje kabisa. Ana uwezo sasa hivi kutoka hapa kutembea mpaka barabara lami, na wakati ilikuwa ni mtu wa kulala ndani. Kwa hiyo hicho ndio kilichonigusa sana. Ndio maana nikasema yani kwa kweli kama umefungua ofisi na mimi lazima nije nitoe ushuhuda kupitia baba huyu. Sababu hata ndugu na majirani wanamshangaa baba jinsi alivyo. Alikuwa hawezi kuongea, midomo ilikuwa imeshika ganzi. Mimate inateremka. Hata mashahidi majirani zangu waliokuwa wanakuja kutuona, ndugu hata na marafiki pia. Ila sasa hivi mate hana, midomo imesharudi kwenye nafasi yake. Hata kula anakula vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Sasa fanya anyanyue mikono tumuone.
Nyanyua mkono.
Mzee, nyanyua mikono.
Nyanyua kabisa kwa nguvu.
Nyanyua na huku.
Nyanyua na. Yaani alikuwa hawezi kabisa kunyanyua. Yaani sasa ilishuka tu hivi.
Sasa Mungu ni mkubwa.
Tunamshukuru Mungu sana.
Nilikuwa na tatizo la kuanguka toka nikiwa form 2. Tatizo hili nimehangaika nalo sana, kweli niliumia. Kwa siku nilikuwa naanguka mara tatu mara nne ni kawaida. Kwa kweli tumehangaika nalo sana, tumeteseka nalo hadi nilipohitimu kidato cha nne, na baadaye namshukuru sana Dr. Mapunda, niliweza kukutana naye na aliweza kunihudumia vizuri na hadi sasa hivi sina tatizo lolote lile.